Watu wangu, wacha niwaambie, uongozi ni kitu ngumu sana. Wananchi wakipatia nafasi na heshima kwamba wewe kati ya watu wote tumekubali wewe tuongoze, hata kama wewe ni mtoto unalazimishwa kukomaa haraka haraka. Lakini kuna viongozi ambao mlipewa kura wakashindwa kukomaa, kazi yao ni fitina na ukora na wizi na mshene na kila kitu chafu chafu, yote hao ndio wanafanya. Inafanya kazi yangu hata kamanda inakuwa ngumu sana. Kila mahali unaenda unasikia fitina fitina. Sasa hizi wameenda kule State House, wamepewa pesa. Ati Natembeya amesema Ruto hawezi kanyaga Trans Nzoia, hata akikuja tunamtimua mbio. Sasa wamepewa pesa ati kuja kutengeneza ground, ati kupembeleza nyinyi, kupembeleza nyinyi. Na wamepewa shilingi, wakiita mkutano, wale watu ambao wameita wanatakana kuwalipa shilingi 1,000 moja, 1,000 moja. Hawa jamaa wanakula pesa yote, alafu wanaanza kusema kwamba mambo bado ni ngumu, tuendelee kufanya mikutano. Wanakula pesa mingi kutoka State House. Kwani president akikuja hapa mimi namkataza kama nani? Namkataza kweli? Yeye wacha tu akuja atuambie ametufanyia nini? Ama namna gani? Kama hajafanya aseme nitafanya, ama namna gani? Sisi hatuwezi kataza yeye, lakini sisi tuko na tofauti kubwa sana na yeye. Maana mimi nilitembea na Raila Odinga tukitafuta kura marehemu, si ndio? Kura yetu wanasema haikujaa, tukaanguka, tukaenda kwa upinzani. Watu wangu, mkisema mimi naongea, naongea kama gavana wa upinzani. Mimi siko ndani ya serikali. President Ruto ako na watu wengi ambao wanatakana kusifu yeye. Natembeya sio kazi yangu kusifu president. Kazi yangu kama gavana ya upinzani ni kukosoa yeye. Ama namna gani watu yangu? Na kuna mambo mengi ambayo serikali imeharibu ambayo lazima tuseme. Hao wengine wanakuja kuimba kwaya hapa, kuimba kwaya hapa. Waulize hao ni kitu gani serikali ya Ruto imefanya Trans Nzoia hii tangu achukua hatamu ya uongozi ni nini? Waseme moja. Ndio waseme Natembeya ni mbaya, waseme amefanya hii na wewe ukubali ni gani hiyo? Nyinyi watu wa Chebarus, nini mmefanyiwa na president? Hata Wakale wenye mko hapa mmenunuliwa suti, mnalipiwa fees, mnaletewa maziwa, mmepewa mbolea, mmeletewa maji. Na mbona mimi nikisema rais ameshindwa na kazi nyinyi mnakasirika? Kukuwa rais wa Kenya sio mambo ya ukabila. Ukikuwa president wewe huna ukabila tena, umekuwa president ya watu wote. Na tukikukosoa jamii moja isikasirike. Kama hao viongozi wa Kale hapa wanatembea wakinipiga piga mimi, wanafikiri mimi naingilia president kama Mkale. Hapana. Naingilia rais kama rais wa Kenya, sio kama Mkalenjin. Ama na wakisema tusiingilie rais, waniambie leo nataka tuambie maneno kama imeenda mbaya. Waniambie wachana na huyu wetu, ingilia huyu rais mwingine, waniambie ni nani. Ama mimi nimeongea vibaya? Rais lazima abebe taifa la Kenya lote. Mambo ya mapendeleo, hata nyinyi Wakale wakati wanapeana kazi ya polisi, wanagawana huko Nairobi, wanapatia watu wengine. Nyinyi mmepata nini hapa? Mnaletewa nafasi mbili, mnapewa usiku, ile ingine yote wameenda kuuzia matajiri. Alafu mkiambiwa mnakasirika, Natembeya ako na ukabila. Niko na ukabila gani? Mimi nitawaambia ukweli mpaka mfungue masikio. Maana mfungue masikio, hakuna siku utakuwa na rais mbaya tena. Ama namna gani watu wetu?